Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa ala rasulihi al-Mustafa. Ahmaduhu wa ashhadu an la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qaidana wa qurrata a'yunina Muhammadan abduhu wa rasuluhu
اللهم صل وسلم عليه.
wa safiyuhu wa habibuhu wa khaliluhu.
اللهم صل وسلم عليه.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirina wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyina wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalina wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah, salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, ibadallah, fa inni musikum wa nafsi bitaqwallah.
لا إله إلا الله.
Ibadallah, yaqulu rabbukum tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala tabaraka wa ta'ala, az-zaniyati waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. صدق الله العظيم. وقال رسولكم صلى الله عليه وسلم، إياكم والزنا فإن فيه أربع خصال، يذهب البهاء الوجه ويقطع الرزق ويسخط الرحمن ويوجب الخلود في النار. صدق الحبيب صلى الله عليه وسلم. Ama baada ya kuipa wasia nafsi yangu, wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi sasa wasia huu niulete kwenu enyi wale wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili nanyi mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi waja wa Allah, baada ya kuiona jamii imo katika mporomoko wa maadili na hasa katika jambo baya la hatari kabisa, jambo la uzinifu. Jambo hili limeshaota mizizi, jambo hili limekuwa endelevu na linaendelea kila uchao. Kwa hiyo leo hapana budi tuitaje mada hii ya uchafu wa zinaa. Enyi waja wa Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake anasema, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zina, kwani hiyo zina ni njia mbaya kabisa na ni uchafu mbaya kabisa. Leo watu jambo hili wanaona kama ni mtindo wa maisha, wanaona ni jambo la starehe tu. Jambo hili ni jambo hatari, ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanazini, ndani ya miezi mitukufu aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wanazini, ndani ya miezi ya Muharram watu wanazini, hawahofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila mmoja shuhuda Jua jambo hili la hatari kwamba kwenye miji yao au vijiji vyao zina imetapakaa. Nani wa kukemea? Nani wa kuondoa? Hapana, isipokuwa ni sisi Waislamu. Tufanye bidii na juhudi ya kuondosha matatizo haya. Uchafu wa zina umekithiri. Allah ametumia nahai ndani ya Qur'ani yake tukufu, na nahai wanausuli wanasema an-nahyu yaktadhi litahrim, nahai yapaswa iachwe, iepukwe, kwa sababu pana katazo la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Qur'ani kuna amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na wanausuli wanasema al-amru yaktadhi lilwujubi, amri yapaswa itekelezwe. Kuna mangapi tulioamrishwa na Mola wetu, mbona hatuwatekelezi? Na kuna mangapi ambayo Allah katukataza, ikiwemo zina. Zina imekatazwa kwa nahi ndani ya Qur'ani, mbona tunaifanya? Tunaona jambo rahisi sana. Mtu akiwa na fedha kidogo, yeye ananunua tupu za wanawake, pesa zake zinampeleka kubaa, zinamfanya mwasi Mola wake. Leo wangapi na wangapi wanaenda katika mabaa yenye miziki huko huko, kilevi kinapatikana, uzinifu unapatikana. Wangapi na wangapi wanakwenda katika sehemu za fukwe, uchafu huko huko unafanywa, hawaliogopi hili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iktharu zina, kukithiri kwa zina ni moja ya alama za kiyama. Na leo hili kila mmoja shuhuda anaelewa na anatambua fika kama si nyumbani mwake wale wazinifu, mtaani pake wapo wazinifu. Vijana wetu tunaharibika vibaya, makonda wetu wanaharibika vibaya, madereva wetu wanaharibika vibaya, vijana wa kawaida wanaharibika vibaya. Nini kinachopelekea watu wazini? Nini kinachopelekea watu wafanye uchafu wa zina? Hakuna isipokuwa ni nafsi zetu wenyewe zinatupelekea kubaya, kwa sababu hatutaki kufuata kitabu Allah wala hatutaki kufuata suna ya Rasulillah. Ndiyo maana zina imetapakaa. Wangapi na wangapi tumo msikitini tuna watoto nje ya zina, nje ya ndoa, watoto nje ya ndoa kwa wangapi? Wewe ndio Muislamu unaswali nini? Mbona wazini? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inayotambuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni swala ya yule ambaye inamkataza maovu na machafu ya zinaa. Mbona leo twajikutia kwa swali, lakini mbona kwa zini? Hii ni nini? Televisheni zetu ndugu zangu Waislamu zinashajiisha kwa kiasi kikubwa watoto kufanya masuala haya ya ngono. Simu zetu vile vile zinatushajiisha kufanya machafu haya. Waumini, tutahadhari na hatari hii. Na haya Allah, ukimkera Allah wewe utaenda pabaya, huna pengine isipokuwa ni motoni. Kila aliyezini atubu ila Allah, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, auache uchafu huu asiendeleze. Mungu anasamehe madhambi yaliyo mengi. Kwa nini mpaka leo unaandika madaftari ya mwanamke huyu na huyu, unaendeleza tu uchafu wa zinaa? Ewe mja wa Allah, wewe muogope Allah subhanahu wa ta'ala, ulikwepe swala hili la uchafu wa zinaa. Allah sema la takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Tunaona kama jambo la masihara tukuzini, watu wakapiga madumu, watu wakafurahi. Enyi ndugu zangu Waislamu, Allah shadidul iqab, tumuogope Allah sana, tumuogope Allah. Ni ipi jaza ya wale wenye kuzini? Malipo yao nini? Kama hapa duniani hawajalipwa, Hawajapitishiwa hadi yao. Wapi watapitishiwa hadi yao? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, azaniatu wazani, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume mtakapowakamata, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, hasa wakiwa hawajaozesha au hawajaoana. Mkiwakamata hao, kila mmoja miongoni mwao apigwe bakora 100. Nani kapitishiwa hadi hii? Je, wapo wazinifu hawapo kwenye jamii zetu? Na kama hawajapitishiwa hadi hii, wapi watapitishiwa hadi hii? Adhabu hii wataipata wapi? Ila Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala lazima itapitishwa hukumu yako wewe mja. Ikiwa wewe una mke, hukumu yako ilikuwa uchimbiwe shimo, upigwe mawe mpaka ufe. Leo ngapi na ngapi wamo msikitini wanazini na huku wanawake wakivuka kidogo hapo Tanzania bara wanakuwa na wanawake wao nje pembeni huko, wana watoto tunajisifu, wana watoto wengi huko nje ya mji wao. Jamani, mna vibanda vyetu vingi humu tunatumia sana kuzini. Kuna wanawake wamekuja kuuza biashara zao, lakini biashara mchanganyiko. Leo hao ndio tunawafanya huria, tunawafanya kama mahurul aini hapa duniani. Twaingia, twatembea nao, twacheza nao. Leo walio wengi Wazanzibari wana watoto wa Kitanga. Leo Wazanzibari walio wengi wana watoto wa Kinyamwezi. Hii ni hatari, lazima tuseme. Nani akuja kusema hapa kama sisi? Usiseme maulidi ni sherehe nzuri ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine washeka ahadi kila mmoja na mpenzi wake wakalitekeleze jambo baya la zinaa. Hii ndio jamii ilivyo. Kwenye jamii kunaswaliwa Mtume, lakini watu wanafuatana kufanya jambo hili la zinaa. Mungu anaendelea kusema ndani ya Qur'ani yake tukufu, wala isijewachukua nyinyi katika kuwapitishia hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala ili hao huruma, kwa maana mwapitishie ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala, isije kuchukua nyinyi huruma, mkaonea huruma mkawasamehe kwenye jambo hili baya. Huyo ndo Allah hukumu zake, anasema apitishiwe ahadi. Mbona leo watu wanaendelea kuzini, lakini bado hawapitishiwi hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akasema madhara ya zina. Anasema vipi Mtume? Iyakum wazina, tahadharini na zina, fa inna fihi arba'u khisal, kwani hiyo zina ndani yake mna mambo manne. Jambo la mwanzo, yudhibu albahali wajhi, yamtoa mtu nuru ya uso. Kwa maana ukiondolewa nuru ya uso wewe utakuwa huna haya, na ukiondolewa haya imani pia itakuwa haipo. Itakuwa pale unapozini hubaki kwa ni muumini. Kwa Mtume anasema habaki kwa muumini mmoja wenu pale anapozini, tena akabakia muumini. La, hawi hivyo, atakuwa ni kinyume wa hivyo. Leo angapi tunazini na tunakuja kuswali? Hili ni nini jamani? Hatari kubwa. Hebu tuangalie mazao leo hayapati baraka ya mvua. Tukipanda mpunga inakuja maafa ya mvua yanaangamiza mazao yetu. Hizi ni dalili mbaya za kiyama, ndugu zangu Waislamu. Mazao pia hatubarikiwi kwa uchafu wa zina. Watu wanaenda uchi sana. Hizi vyote ni vikaribisho vya zina, ikiwa wanawake, ikiwa wanaume, watu wanatembea utupu. Enyi ndugu zangu Waislamu, muda haupo, lakini tungesema sana. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin qarib fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم وثبتني وإياكم على الصراط المستقيم، أجارنا من خزيه وعذابه الأليم. أقول ما سمعتم وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو رب العالمين. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله الذي تفرد بكل كمال وتفضل على عباده بجزيل النوال، سبحانه يسر لهم مواسيم الخيرات وأسعدهم ببره وكرمه من الصالحات. وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخواني في الله، فإني موصيكم ونفسي بتقوى الله.
لا إله إلا الله.
Enyi ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena na kuhusiani juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha kitendo kichafu cha zina. Enyi waja, zina inarithisha ufakiri, kama alivyosema Mtume wa Allah, azina yurithul fakr, zina inarithisha ufakiri, wa yuqta'u rizqa, inakata riziki. Kwa hiyo ndio hiyo mvua unaona haitokezi na baraka inakuwa hamna kwa sababu ya machafu haya ya zina. Zina inatikisha arshi Rahman. Zina inapelekea ile sehemu unayozini inamnadia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatarajia kupasuka, lakini Allah anasema la la la, hamna ruhusa hiyo, ngoja muda wake maalum wataona cha mtima kuu. Inatikisha arshi Rahman, maji baharini yanavimba, yanamnadia Allah, yanataka kupanda juu kwa uchafu huu wa zina. Dalaili mbalimbali zinakuja za uwezo wa Allah kuitikisha ardhi, majina ya Allah kujiandika kwenye keki. Hili hatusomi tu jamani. Kuvimba kwa maji hatujaona tu kwamba Allah ni muweza, mbona tunafanya machafu haya na yale? Enyi waja wa Allah, wa yushitu Rahman, zina inamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isitoshe athari yake ya mwisho, wa yujibu alkhuluda fi nar, zina inambakisha mtu motoni milele. Enyi waja, hili ni jambo hatari. Kama leo umekaa asma, unaenda kwa dokta kwamba unakwenda kufanya uchafu wa zinaa, liondoshe katika nafsi yako hilo. Ibadallah, akthiru min as-salati was-salam ala man lam yakhruj min hadhihi al-hayat wa lam yantaqil ila ar-rafiq al-a'la illa waqad tarakna ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wa'lamu ya ibadallah anna Allah amarna bi amri bada fihi binafsihi wa thanna bi malaikati musabbihati biqudusi ayyaha bil mu'minina min ibadihi ta'mima faqala mukhbiran wa amiran lahum takrima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب نبيك الكرام، لا سيما أجلهم فخرا وأرفعهم قدرا، ساداتنا خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أزواجه أمهات المؤمنات، وعن سائر الصحابة رسول الله أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استرنا، اللهم استرنا من الزنا، اللهم استر نساءنا وبناتنا، واحفظ أولادنا، وأخلص أولادنا، وأخلص شبابنا. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم حصن فروجنا، اللهم حصن فروجنا من الزنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. دعواكم الله، حفظكم الله، نصركم الله، أيدكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. قوموا إلى الصلاة.
Allah.